Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siwezi nikachukua simu na kupigia mshirika, kwa nini leo hujaja ibadani? Sijakuona wiki nzima, sio kazi yangu na simruhusu mwanadamu ampigie mshirika kwenye madhabahu yangu simu, ni marufuku. Wewe ni mshirika wa nani? Wewe ni mshirika wa nani? Mungu ndiye atakayetoa jibu. Kama tulikubaliana tuonane kwa ajili ya maombi fulani, tuonane ili uvuke kwenye ile adhabu. Alafu ukishavuka wewe ndio utaenda kuhubiri Injili. Haleluya. Haleluya. 18 anasema
Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi.
ndio. Amina.
Twajua ya kuwa sisi tu wana wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
Rudia tena.
Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
Ndio. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naposema maneno haya ukiyaweza vizuri, wewe utakuwa mshindi katika kuomba kwako. Ndio maana kichwa changu cha somo kinasema chukua nafasi ya somo au masomo ili uwe muombaji, ili kutatua matatizo. Kichwa cha somo, chukua nafasi ya masomo ili uwe muombaji, ili kutatua matatizo ulio nayo. Usiyapeleke kwa mwanadamu. Dunia imejaa laana. Yule unayemuona mbele ni mwizi namba moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe hili neno utaliacha hapa, ninakuhakikishia huu mwaka kwako utakuwa ni matatizo. Neema ya neno hili ni neema ya neno litakalokufanya wewe ukue kila itwapo. Anasema mstari wa 19, twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule muovu. Maana sisi tupo katika mkono wa muovu. Maana kila unapokwenda unakutana na mtu, unaweza kumuona kama ni mtu wa Mungu, naye anajifanya ni mtu wa Mungu, amevaa koti, yaani yuko vizuri, anakwambia haleluya, Mungu ni mwema, ni mwaminifu. Mwizi huyo. Toa sadaka ambao kwa roho kumi, amekuombea wapi wewe? Sadaka unaipata wapi? Akuombee kwanza upone, pili akuombee upate kazi, ndio utoe sadaka ya uchungu inayofanana na madhabahu yake. Ukija kwangu mimi nitakuombea uwe mzima, kusudi la Mungu lionekane. Maana mimi mwenyewe niko katika mikono ya maadui walionizunguka wote masinichi. Wananipaka mafuta kwa mgongo wa chupa, mtumishi uko vizuri sana. Mungu akujaze akulinde wewe pepo, kawaombee ndugu zako. Ukiniombea mimi, jiombee kwanza wewe. Wengi masinichi wanakuja hapa, wewe mtumishi uko vizuri sana kwa kweli. Wananitia ujinga hivi. Eti wananipaka mafuta, mtumishi uko vizuri, niko vizuri kwa lipi? Unajua kuomba, najua kuomba, umenipeleka darasa la wapi? Jisifie wewe uliyekuja, jitathmini. Huyu mtumishi nitavuka naye, sitavuka naye. Huyu mtumishi mbona haeleweki? Huwezi ukanielewa, hujanipeleka kwenye darasa liwalo lolote. Mjue Bwana Mungu wako aliyekupa nafasi ya kuwepo. Ndipo unitukuze mimi na umtukuze Bwana Mungu. Kweli Mungu ni muumba, hata huyu ni mtumishi. Jamani, mbona hafanani? Hata mimi iko siku nitakuja kuwa mtumishi na utakuwa mtumishi. Sasa kama mimi nilikuwa dereva, leo hii eti nahubiri injili wapi na wapi? Eti nikiweka mikono watu wanapona wapi na wapi? Kipindi naanza ni kila siku natoaga shuhuda. Nilikuwa siwezi kuomba. Naweka tu mkono. Amen. Naye anasema amen. Sasa naangalia nini kinaenda kutokea. Litalipuka, litalipuka. Akirudi hapo kweli mtumishi nashukuru, kumbe Mungu huyu ananitumia. Nilikuwa Tomaso namba moja na bado ni Tomaso. Kuna vitu navifanya na muogopa Mungu. Hichi kweli kitatokea, kitaleta madhara hichi. Naingiza kwanza mguu wa kwanza nasikilizia. Nasogea. Ah, kumbe hamna madhara. Naendelea na kile zoezi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ifike sehemu tumuogope na Mungu. Ndio mwezeshaji wa kila dunia hii. Mkono wa hila ndio umetawala. Kila anayelitangaza jina la Yesu, si wote ni watakatifu. Sio wote. Ya wengine sisi tunatangaza kwa ajili tuishi. Watoto wetu wasome vizuri, maisha yabadilike, lakini sio madhabahu hii. Tumekuja poli, sasa tunapabadilisha. Tunahitaji kuona madhabahu yenye kuponya wanadamu wa dunia nzima.